All the way kutoka Arusha, Tanzania, akiwakilisha hashtag mtaa, au sio bana eh?
Yes, sir.
Anaitwa Ghafla Bin Vu kwa mara nyingine tena ndani ya Ujanjani. Kaja na video mpya kabisa inaenda kama Wanyama Wakali.
Yeah.
Wanyama Wakali ni moja video kali sana, ni moja video ambayo Ghafla akatumia gharama nyingi sana kuliko video zake nyingine ambazo tayari alishaachia.
Yeah. Yeah.
Inazungumzia maisha halisi ya wewe mtafutaji, mpambanaji ambaye ndoto yako siku moja utatoboa tu. Ni moja ya ngoma ambayo inakuamsha pia kwamba oh, sikia, unajua sijazaliwa kwenye, ila tunajua tulipozaliwa, lakini one day tutafanikiwa kwa hichi ambacho tunakiaminia.
Yeah.
Unaweza ukawa ni shoeshine kwa maana mshona viatu, unaweza kuwa fundi seremala, unaweza kuwa ni muuza maji mtaani, muuza duka kwa mangi, muuza chochote kile, mjasiriamali, lakini ndoto yako siku moja kuwa mtu fulani. So hii ngoma inakufaa sana kwa sababu pia inakuhamasisha kwamba na kukumbusha kwamba wewe ni mnyama mkali. Wewe one day utakuwa kama show kali, na kwenye hii show kali, karibu sana mnyama mkali Ghafla Bin Vu.
Thanks a lot. Asante sana.
Tunaendeleza mitaa na hashtag ni mtaa.
Hatuchoki mpaka ilete maana.
Ai, sawa.
Yes sir.
Kwenye album ya zamani Julai iliyotoka miaka 4 iliyopita, ilitoka mwezi wa 7 ambao ni mwezi ambao umezaliwa wewe. Ina ngoma kali sana na ngoma ni nyingi.
Yes sir.
Moja ya ngoma ambayo pia uliwahi kuja hapa na kuiperform ukiwa na Kyusa, though kwenye ngoma OG ya kuimba, inaitwa Nainuka Tena.
Yeah. Yeah.
Ukasema neno moja tu, this is the most powerful song ever.
True.
Yani kuna namna ambavyo uliipa ukubwa wa ile ngoma na for sure it deserve kukisikiliza mara tatu tatu.
Yeah. Ni nani kaua mbwa John Wick?
Ni nani anayewakilisha
Kama mimi huku street.
hapo hapo?
Yes.
Hilo swali lilipata jibu. Ni nani anayewakilisha kama wewe street?
Kama tumempata aliyeua mbwa John Wick, obvious tumepata majibu kwa mama. Hakuna anawakilisha kama mimi huku street.
Wako wasanii wanajaribu ama wanajisifu kwamba wametoka mtaani na wanauwakilisha mtaa.
Yeah.
Siko tayari kuwataja kwa sasa, lakini wewe kipi kilikupa nguvu na mpaka ukaamua kuimba hicho kitu kwamba ukiuliza watu ni nani anayewakilisha mtaa kama wewe?
Tangu ngoma ya kwanza mpaka leo, iwe ni ya mapenzi, iwe ni ya mapambano, iwe ni ya chochote, ina mtaa ndani yake. Sijawahi kubadilisha mstari wangu, nawakilisha watu, nawakilisha maisha halisi kwa namna ya kisasa zaidi. Kama ukisikiliza sound yangu, mimi ni sound ya mtaani kabisa, lakini ya kisasa yani, alafu hakuna sijui yo yo I'm like that, I'm like this, I'm nini, ni very Kiswahili kabisa, yani Kiswahili, hakuna neno la Kiingereza, alafu ni modern, yani ni kisasa kabisa.
Safi.
Yeah.
So jibu halijapatikana mpaka leo.
Hakuna. Yani kama utamkuta mtu anafanya kitu ninachokifanya mimi, ni lazima utakuta na yoyo Vingereza vingi. Yeah, lakini mimi ni Kiswahili 100%. Yani nataka mtu wote ambaye yuko Tandahimba, yuko Nachingwea, yuko wapi, tusikilizane, tuelewane, lakini uwe mziki wa kisasa wa vijana kabisa, swag.
Okay. Kipi kilianza kati ya mtaa ama unachokiimba kuhusiana na mtaa?
Ilionipa inspiration ni mziki.
Okay.
So mwanzoni unajua mimi nilikuwa nafanya kipindi nasoma chuo, nilikuwa na yeah.
IFM hapo.
Kwa hiyo nilikuwa naenda Karume, nilikuwa na kuna mshikaji mmoja ananiuzia viatu, kwa hiyo naviweka kwenye begi, nikiingia chuo naweka malapa kwenye begi, ndala zile naziweka kwenye begi. Mtu akipenda viatu vyangu namvulia, nachukua malapa navaa, hustling. So mtaa upo hivyo, nimesoma vivyo. Nilikuwa najilipia ada mpaka namaliza. The struggle is real. Kwa hiyo yale makuzi yakanisababisha nikaelewa namna ambavyo tunaondoka mtaani. Nilianza na t-shirt zangu 2013, lakini zilikuwa za Music Tanzania. 2017 zikawa haja t-shirt nyingine za ghafla, lakini niliona kama hizi t-shirt zote ziko personal sana. T-shirt ya ghafla kuna mtu Hataki kuvaa t-shirt ya ghafla, lakini anataka kuvaa kitu ambacho wote tutakivaa.
Mm. Mm.
Mtaa ni kitu cha wote.
Mm.
So nikaja na hii idea hii hashtag inamaanisha wakilisha au represent.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakilisha mtaa, mtaa gani unaotokea utajua mwenyewe, ila mimi natokea blog za udongo Mianzini, Arusha.
Mm.
Yes sir.
Okay. Ndo inspiration kumbe ilitoka huko okay.
Yeah.
Yes sir.
Uliwahi kukataa kazi ya pesa nyingi kwa sababu ya muziki?
Yeah, 2017 niliajiriwa kama miezi 6.
Ukawa unavaa suti.
Mwezi wa 7 yani nilikula suti mzee.
Ilikuwaje?
Mikwaju mingi, oh sio poa. Lakini nilichagua mziki sio kwa sababu ya pesa sana, ni kwa sababu ya passion sana. Sijajua kama nimefanya chaguo sahihi kwa watu wengine, lakini naijua kwangu mimi deep down nikikaa sijawahi kujutia, nafurahi, naona ni maisha.
Mm. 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 Mm.
Mwisho wa siku baada ya mwaka 2300 tutakuwa some fossils, tutakuwa tumegeuka mbegu na nini, lakini kwa sasa hivi nimeishi maisha yangu, so niko sawa, niko grateful.
Mm.
Safi, wewe mwenyewe unajua light kama wangetakiwa wakati watu tamaa na mimi ningekuwemo, lakini sipo.
Yes. Yes.
Nyimbo ya kwanza nimetoa 2009.
Mm.
E.
Yeah.
E.
Niko hapa mpaka leo, so najua washikaji zangu kibao ambao sasa hivi wameshaenda kuajiriwa, wengine wamesha lost, wengine tumewazika, wengine madawa, wengine nini, lakini Mungu ni mwema.
Mm. Mm.
Allah is so akbar, niko hapa bana.
Okay.
Yeah.
Mpigieni makofi sana Ghafla Bin Vu kwa sababu Ghafla Bin Vu ni moja ya wasanii ambao ni real definition ya neno ni real definition ya neno hustler, na ni moja ya wasanii wapambanaji sana kwa sababu Ghafla Bin Vu isivyo bahati alipata majanga kama msiojua, like alipoteza bi mkubwa wake.
Sana.
Imagine unafanya muziki na baadaye bi mkubwa ambaye pia alikuwa akikusapoti hayupo tena, you understand? Unaweza kuvaa viatu vyake na ukaona ni wakati mgumu ambao alikuwa anapitia ama bado anapitia, lakini alichokiamua tu ni kutokata tamaa kwa kufanya hicho anachokifanya mpaka leo anatuletea magoma kama Wanyama Wakali na mengine kwenye EP yake mpya, au sio bana? So anastahili makofi mengi Ghafla Bin Vu bana.
Yes sir.
Yeah, nadhani kuna namna makofi yanakupa moyo na kuendelea kukupa motisha kuendelea kufanya kile ambacho unachofanya.
Kabisa.
Sasa pia una ngoma, fanya usiache.
Yeah, mimi sijui nisemeje, lakini in reality ni kwamba kuna namna sisi wote tuna, kwa namna yetu kila mmoja ya pekee anapitia jambo fulani. Unaweza tukaona hapa wote tunacheka, tunafurahi, tunafanyaje, kila mmoja anapitia cha kwake. Tukisema kila mmoja apewe mic hapa tunaweza tukajaza hata kipindi kisiishe.
Yes.
Kwa hiyo kwa chochote unachopitia ndicho unachokiimba. So sometimes watu wanapitia vitu vingi, wanaenda wanasikiliza nyimbo zangu, wanasikiliza namna ninavyofanya, wanasikiliza pia stori zangu, wanaona vitu. Inawezekana labda kwangu nayopitia nikaona ni makubwa, lakini nakutana na shuhuda za watu wengi kwenye simu yangu, watu wana DM wanasema asante kwa sababu mimi ninaishi na hichi. Nikisoma story ya mtu naona du, cha kwangu kidogo. Lakini nilivyopata msiba wa bi mkubwa, kuna kitu kimoja ambacho nilikikaa nilikifikiria sana.
Okay.
Kuna rafiki yetu mmoja alifariki mwaka huu mwanzo kabla ya msiba wa bi mkubwa. Alikuwa na mtoto wa miaka kama miwili, mdogo sana. Alivyofariki amemwacha mtoto wake mdogo. Kwa hiyo mwanzoni nikawa nimeona tu ni msiba wa mshikaji na nini, lakini baadaye nikaja nikajiuliza swali moja, kama mimi nimelelewa na bi mkubwa mpaka na miaka hivi nimeshafika 30 na at least nimeona upendo wa mzazi wangu, nime experience na nini. Yule dogo hana historia yoyote kuhusiana na mzazi wake.
Yeah, baba yake, yes.
Yani atakuja tu ataambiwa baba yako, atatamani hata angespend dakika 2 akiwa na akili timamu awe na chochote cha kuelezea. So kuanzia pale mimi nikamshukuru Mungu tu kwamba at least nimeishi na bi mkubwa, tume experience maisha, tumefurahi tulivyoweza. Muda umefika, utafika wa kwangu, wa wewe fresh. Kuna ngoma yangu inaitwa Sitokuwepo. Inasema kuna siku sitokuwepo hapo, ipo siku hautokuwepo na wewe. Kama tupo leo tupendane hivyo, maana kuna siku utabaki mwenyewe na kuna siku pia na mimi nitabaki mwenyewe. Kwa hiyo that's a real life. Maisha yapo hivyo, haina haja ya kuchukiana na nini. Kuna siku mmoja wetu atakuwa amemwacha mwenzake na mwenzake atafuata. Ni maisha tu. Kwa hiyo mimi niko poa.
Ulihitaji mwanasaikolojia ama therapist ili kuwa stable kama hivyo ambavyo uko sasa hivi?
Kiukweli hapana. Yani mara nyingi nikipatwa na chochote mi nahisi tiba yangu huwa nakuwa Mungu, tunakimbiliaga tu kwa Mungu. Yani ukiona nafanya ibada sana, huwa nahisi kwamba nikitafuta binadamu anifanyie matibabu au anifanyie counseling, kuna namna wengine wataniambia tuvute hichi, tutumie hichi, napoteza mawazo, sio nafanyaje. Kila mtu atakwambia chake, lakini Mungu atakwambia ni kazi yangu, haina makosa hivi. Maneno yake yanafariji, of course. Hakuna maneno ya binadamu anaweza kafariji kama maneno ya Mungu kiukweli. Kwa upande wangu mimi sijajua. Ya, mimi kwa upande wangu nikimrudia Mungu naona kama ananifariji poa.
Sahihi.
Nadhani ni upande wa kila mmoja.
Ya, kama ni upande wa kila mmoja tumebarikiwa.
Na Wanyama Wakali kutoka kwenye EP yetu inaitwa Okay, Grateful.
Grateful.
Na hii ni moja ya video ambayo umetumia gharama kubwa sana.
Yes sir.
Umetumia kama shilingi ngapi Ghafla?
Kama 2,400,000 hivi na nusu.
Hapo hatujaongeza sifuri.
Hapana.
Wengine wa Bongo Flava hii milioni 10 unajua video pale
Yeah, milioni 7.
Tujaongeza kwa sababu ukiangalia quality ya video yangu, director niliyofanya naye ya ni gharama.
Dewa Bell.
Sijawahi kufanya of course video kama hizi kwa sababu ya mifuko na nini, lakini mwisho wa siku niliona nifanye. Nilikuwa nimefikiria kufanya Next to You. Nilikuwa nina pesa, nilikuwa nina kama 1,800,000 hivi. Nikajua huu nyama mimi kwanza hip hop na nini. Jamaa alivyoniwekea taswira ya video Next to You ilikuwa inaenda kama 4.5 milioni mpaka milioni 5. Nikaona bwana mimi nina 1,800,000. Bwana ni wasanii wa hip hop mmezidi bwana. Nikapigia simu mbili tatu na washikaji zangu wakachekesha, tukaweka mambo sawa, tukapata budget ambayo tulikuwa tumeiweka. Kwa hiyo nikampa director akapanga scene zake, location na kila kitu, tukaua.
Video kali, hongera. Nimeona pia kuna Afande Miuno yumo mule, kuna
Yeah, thanks a lot.
Yeah, mwanetu kabisa
mchekeshaji
Yeah, Fande Miuno, kuna Ayubu yule mchekeshaji.
kutokea hapa pia.
Ayubu, yes.
Yeah.
So watu wote hawa characters, mtu anaweza kaona uongo huyu anafikishaje milioni 4. Kuna characters ambao of course ni characters ambazo huwezi kumwambia naomba.
Yeah.
Inabidi uwalipe wawepo. Kuna kukodisha sijui ofisi, kuna kumlipa director, kuna kuchukua ma cameras, kuna mataa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajua hesabu ya hivyo vitu, sijapigwa.
Tunafika huko.
Mnajua sijapigwa.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu walihitajika wawepo kwenye video lakini sivyo bahati hawajatokea, ama wote waliohitajika ndio wamepatikana.
No.
Hii video ilikuwa ni kwamba alitakiwa apatikane main character ambaye ndo atakuwa anaigiza ile nafasi ambayo nilikuwa naigiza.
Yes.
Lakini baadaye tukakaa na watu wakasema hapana. Ghafla unajua kuna namna watu wanakujua kwa jina hawakujui sura. Hebu igiza. Alikuwa afanye Ben Breaker. Shout out to Ben Breaker kwa sababu pia nilizungumza naye na tulikuwa tushakubaliana, lakini like a week nikamcheki nikamwambia hey bro, tunaweza tukabadilisha, akaniambia fresh.
Yes. Modo.
So nikaongea naye ndo tukafanya naye photoshoot ya hizi mtaa unaona.
Niliona t-shirt nikavaa.
Yeah, kwa hiyo tukafanya naye kazi hii nyingine, tukagawana riziki tunaishi.
Umeua, naona kazini umepeleka vyeti wakakukataa.
Da, hiyo michongo ipo. Sema tusiongelee sana, si unajua?
Mimi nilipenda kwa mara ya kwanza nadhani kwa nikimfuatilia ghafla, lakini sikuwahi kuona akiwa ametoa kofia mara kwa mara.
Yeah.
Nikashuhudia kipara pale nini, masuti manini.
Yeah, para kama kovu ya.
Si ndugu yake Tupaki, Baltazar
Yeah.
Noma sana.
Engogi.
Kila nikiwasikilizisha watu, kila nikiwa na, by the way sio kuwasikilizisha, kila nikiwa nimeplay ngoma ya Ghafla, lazima nikutane na mtu atauliza huyu nani huyu? Na nikimuuliza kwa nini umeniuliza nani? Atakwambia hichi namna anavyoimba flow yake, like namaanisha sijawahi kusikia. Huyu Ghafla alitengenezwa vipi kuwa Ghafla ambaye kila mtu anayesema anasema hii flow sijaisikia, namna anavyofanya sijaiona, alitengenezeka vipi?
Sweet reggae, soul, Melodies, napenda sana melodies, sweet souls, reggae, ni mziki wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu ambavyo navizingatia, lakini kujifunza kwa wengine, kuheshimu wanachofanya wengine wote. Yani mimi sionagi kama kuna mtu ambaye as long as amekaa chini amefanya art, amefikiria kitu chake, amebuni, naheshimu sana, haijalishi nimemzidi au kanizidi kwa namna moja ama nyingine, lakini huwa naheshimu.
Yeah. Sahihi.
Okay. Kwani wewe ghafla wasanii huwa hawakukwazi?
Wananikwaza?
Mbona uachani kwenye madiss track na kwa nini?
Mimi nitaimbia hata kiatu changu. Kwa sababu unajua kwa kinje nje, nikikudis Sean mpaka beef letu liishe tunapata hata milioni 10. Hapa kibongo niambie nani ameshawahi kupata 600,000 tu kwa ajili ya kumdis mtu.
Da.
Sina uhakika Motra amepata shilingi ngapi, lakini nadhani kuna pesa kapata.
Itabidi atupe hesabu Motra.
Sasa hapo mnanigombanisha. Motra ni mwanangu wewe. Shout out kwa Motra.
Yeah. Yeah, sema amesema kweli kwa sababu tunaona kama K-Dot ameondoka na matuzo za
It's a business.
Ya, angalia Kendrick no hadi kina Drizzy, watu wote mnafaidika.
usiku wa Grammy. Yeah.
Yaani industry nzima inafaidika kwa beef za watu, lakini hapa Bongo ni sidhani kama kwangu ni necessary. Najijua mimi ni mkali, yani sitaki mtu aniambie hivyo. Kwa hiyo hapa Bongo ni utaishia kuambiwa wewe mkali mwanangu, wewe da unachana wewe, no, nishaambiwa.
Mkali aliyepitiliza.
Alafu kuna muda ambao tulikuwa tunafanya muziki wa staili hiyo, tushatoka huko tumehamia kwingine, tunafanya muziki kwa ajili ya watu. Sidhani kama kuna namna ambayo, of course, kwanza mimi naona mieyusho tu.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii ambao wasipochezwa media moja wanakuwa wanalalamika na wanajumlisha media zote kwamba media zini support za Bongo. Anasahau kuwa kuna media kumbe zina msupport. Kwako pia wewe uliwahi ku experience hicho kitu. Unaizungumzia, una take gani kuhusiana na au wasanii ambao pia wanalaumu, wanakuwa wachezi media moja lakini wanajumlisha media zote?
Kwanza sometimes unajua sijajua, lakini upande wangu mimi nahisi kutokuwa na shukrani tu, kwa sababu kwa mfano mimi nikagombana na huyu bwana alafu wewe unajuana naye au mnafanya kitu kimoja, lakini huyu ananiita kwenye sehemu yake, lakini inawezekana huyu hapa akajihisi ana spotlight zaidi ya huyu, mimi nikaanza kusema hawa wanazingua. Kwa upande wangu mimi hapa, yani anayeniita au anayenipa platform mimi nipo naye muda wote. Yani mimi nikogo hapa, sidhani kama kuna project ambayo sijawahi kuifikisha hapa au kuna project ambayo nikaifikisha hapa nyie hamjawahi kuisupport. Kwa hiyo kwa namna yoyote siombagi interview sana, lakini nikiomba huwa inakuwa hapa. Na kwingine wakiniita kwenye interview huwa nafika, sinaga ile kinyongo, lakini as long as nilishawaomba mara nyingi wakaichukulia kama poa, siombi tena. Yaani kama nilishawahi kumuomba mtu interview alafu akanichukulia, mimi na bro sijui au ngoja niache tu, vinyongo vitakuwa vingi. Nina message huku za tokea 2020 na 2021 mpaka leo mtu ananiambia tukipata nafasi nitakuita.
No.
Ninazo presenters radio kubwa, so wakiniitaga pia siachi kwenda, naenda, lakini sijawahi kusema oh wapi sijui mlikuwa mna, hapana. It's a business, ni biashara ya watu of course, na media siku hizi ni biashara. Kuna namna labda sikuwa biashara, sasa hivi nimekuwa biashara, si take personal. Naona okay, nimekuwa kwenye mstari wenu sasa tunafanya biashara, lakini sasa sitaki uwana sasa. Yaani kishafika hiyo hatua, mimi nikifika pale tufanye tunachotakiwa kukifanya. Lakini TBC hapa ni wana, yani familia, tunazungumza hivyo.
Yeah.
Maisha yanaendelea. Nimeona umekuja na of course merchandise, kofia hizo sio?
Yes.
Yes sir.
Zinapatikana wapi? Labda kwa mtu anahitaji, hata humu ndani kama kuna mtu anahitaji.
Hii kwanza ni brand yetu bwana hii. Tumekuwa tumehangaika sana na hii brand tokea 2017 nimeianzisha mara ya kwanza. Tuna kofia, tuna t-shirt kama hivi, tuna pullovers. Hizi hapa ni 17,000 kofia. Sasa kuna kitu nataka niseme kwa wote walioko hapa ndani, yoyote ambaye atahitaji kofia hapa, si 17,000, leo tutaziuza 15,000 tu.
Yeah.
That's a compliment. Lakini kwa uliopo majumbani, tucheck kwenye akaunti yetu ya Mtaa Clothings. Hizi zinapatikana t-shirt 22,000, pullover 35,000. Unavaa mtaa unaishi.
Music Tanzania ni kina nani?
Management yangu
Haionekanagi.
bwana sasa hii ubaya ni kwamba na mimi niko kwenye system pale, yani kama CEO yani si unajua.
Hatujawahi kuona Ghafla kaja na crew Music Tanzania ndo lakini
Sasa ubaya ni kwamba nitaharibu maana ya ghafla sasa. Yaani watu 30 tena du.
Ah,
Yaani mimi natokeaga yani kama hivi
kwa takiwa utokee ghafla tu.
Shwa.
mara nimetokea mlango ule, mara nimejipenyeza penyeza, yani yeah.
Yeah.
Ghafla ni jina ulojipa wewe au watu walikupa?
No. Kuna mshikaji wangu mmoja nilikuwa nakaa naye kipindi niko O level, tunasoma naye tokea form 1 mpaka form 4.
Yeah.
Sasa nilikuwa naenda na wachania tu, na kama nafika hapa na wachania pa, pa, pa. Yeye anakaa ajuagi kama mimi nafanya muziki. Siku hiyo amefika akaambiwa oya, kipindi hicho nilikuwa najiita saa hii. Akaambiwa oya mwanao saa hii anachana, akamwambia ah, mbona ghafla sana. So kuanzia siku hiyo kukutana na mimi, kaka ghafla sana hii. Kilichomkuta Lil Sama, nani anamjua Lil Sama hapa?
Baisa, Mr. Blue.
Yeah, Mr. Blue. Lil Sama ndo lilikuwa jina lake kabla hajaitwa Mr. Blue.
Oh.
Aliitwa Mr. Blue kwa sababu ya wimbo wa Blue Blue.
Yeah.
So kama wimbo wa Blue Blue usingetoka angeitwa Lil Sama mpaka leo.
Mm.
Ndicho kilichonikuta. Kwa hiyo jina langu lilibadilishwa na mazingira. Kwa hiyo kwenye mziki hicho kitu kipo, ni kawaida sana.
Okay. Niliona pia comment ya muda kidogo Kala Jeremiah.
Yeah.
Alisikia ngoma zako na aka appreciate na wasanii wengine.
Yes.
Unaona tumeimiss kwa sasa hivi wasanii wengine ku appreciate wasanii kama nyie, like ni ubinafsi ama unaona ni sawa tu kwamba okay, ipo siku dunia itanijua
Mimi naamini bwana, naweza nikawa mkubwa sana nikifa.
hadi ufe.
Wewe unadhani Ngwea angekuwa sasa hivi hai angesifika hivi?
Sasa sijajua ndo hapo
Wasingempa ya mashavu. Hata Tupac angekuwa hai mpaka sasa hivi asingekuwa mkubwa hivi.
mjomba wako.
Yani of course, yeah. So hata Godzilla amekuwa mkubwa sana baada ya kufariki. Yani binadamu tuko hivi alafu inahuzunisha kidogo, lakini ndo uhalisia. Watu wengi watasema alikuwa mzuri, alikuwa anajua, watapiga piga nyimbo na nini. Kama utakuwa una bahati nzuri ya kuishi kama Ngwea, utapigwa mpaka leo, lakini bado hatujapewa maua kama tunavyohitaji.
Okay. Yanavyohitaji, yani maua yako bado hujapata unayostahili.
Yeah.
Of course that's why kwenye maisha yangu mimi nikikutana bora mtu aniite najigamba, lakini mimi ni mkali. Watu hawatanipa maua, kwa hiyo najipa mwenyewe tu kwamba
Kera baba, we mbaya.
Okay.
yeah.
Lakini tumeona kuna wengine wana appreciate, shout out kwa
Yeah, wana appreciate, big hug, napenda. Mungu awabariki sana.
amen wanasema, si ndio?
Yes sir.
Hakuna noma. Na AY mzee wa commercial Fid Q pia wamekuwa nominated na nini na Magrammy. Take yako ikoje umeona?
Yeah.
I say hongera sana.
Hip hop.
Hongera zao sana kwa sababu hakuna namna soko lilivyo sasa hivi limechukulia kama sisi tumepoteza.
Yeah.
So navyoona hizo kwamba sisi ndo tunaondoka, kuna namna inaonekana kwamba sisi ndo tunaufanya sasa. Kwa sababu unajua kuna namna moja ambayo watu wanahisi kwamba sisi hatuonekani kwa sababu hatuna kiki tu. Nimekuja hapa sijui nimembusubusu nani, watu wanasema sasa huyu ndo anaisikika, huyu ndo anasikika. Lakini Grammy au sehemu nyingine huwa wanaangalia ubora wa kazi, hawaangalii wewe watu wanakuzungumziaje kila siku.
Ndio.
Though showbiz ni sehemu ya mziki na inahitaji sana, lakini ubora wa kazi ni unazingatiwa sana kwa wenzetu.
Wewe unatamani watu wakukumbuke kwa lipi muda wote?
Mkali aliyepitiliza.
Inatosha. Kuna msanii ambaye uliwahi kumpigia simu ukamhitaji kufanya collab na ikashindikana?
Yeah. Kama wao, yani kila msanii, sio mimi. Kila msanii, na huwa siwekagi vitu personal. Yani kama nilivyokuambia, kuna namna nilikuwa sijafikia level yake ya mimi kufanya naye kazi. Labda siku nikifikia hiyo tutafanya. Mimi mbona kuna watu ambao sijarecord nao.
Ulifanya ngoma msanii na Conboi, lakini ikaonekana kama upande wa Conboi kama usupport kile ambacho umekifanya.
Yeah. Yeah. Yeah, lakini kama wamesupport kuja studio kurekodi, hiyo imetosha. Baada ya hapo labda ngoma ingehit kama inavyotakiwa, maybe angesupport. La, kwa sababu ndo kibongobongo, tukifanya collab huwa inakuwaga ni wimbo wetu mpaka uwe mkubwa. Usipokuwa mkubwa ni wimbo wako.
Lakini ili wewe ni miongoni mwa watu ambao unatakiwa ufanye wimbo uwe mkubwa.
Kwa sababu fan base ya Conboi ni kubwa.
Yeah, yani unatakiwa uwe wimbo wetu, sio wimbo wangu sasa tunapofanya collab. That's why hadi wasanii nyimbo za collab Grammys, wale watu wote walioshiriki wanachukuliwa kama ni tuzo yao.
Sahihi.
Yeah. So kibongobongo hapa inakuwa tofauti kwa sababu kuna namna mtu anataka utumie nguvu kubwa, nyimbo ikishaanza kuondoka tu na yeye anakuja. Dude letu bwana, sijui nini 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 nini. Mimi kwa upande wangu, kama umechukua nafasi yako, umekuja studio na nini, I really appreciate. Goma langu linaondoka na I do my best na nafanya kusambaza, nafanya nini, silaumugi mtu, yani sina hiyo tabia, ndio maana unaona we good.
Lakini tumeona ukaribu wako na Conboi kama umepungua, kwa sababu pia tuliona mkipiga gitaa mkichana pamoja, aliwahi kuutaja kwenye ngoma yake, I think above the kitu kama hicho, the average na nini, kama mwanangu ghafla bin vu, kwa sababu mmezaliwa tarehe 1 mwezi 1 miaka tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Like ampo tena ile ukaribu, what happened? Kuna kitu kilitokea kati yako na Conboi?
Nope, hakuna. Umeshai kuonaga ile theory ya Snoop anayosema kwamba kwenye maisha kama una mwanao hakikisha akienda juu na wewe unamfuata. Ukibaki hapa hawezi kukufuata chini akupandishe juu. Kwa hiyo kuna namna ameenda juu, natakiwa nikazane nimfuate. Nikimfuata tutakuwa washikaji tu fresh. Nothing personal. Yaani mimi sichukuliagi kitu kwamba sijui hamna mtu aliyenikataa. Ni mimi tu kwamba sijafika pale, nikifika pale tunaendelea kuwa washikaji, maisha yanaendelea, lakini nina watu kwa sababu kuna tofauti ya biashara ya washikaji wa mziki na washikaji zangu wa maisha.
Okay.
Kuna washikaji zangu mimi niwe broke, niwe na pesa, niwe na nini, ni washikaji zangu. Lakini kwenye mziki urafiki wetu ni huo. Ukiwa kwenye form una marafiki, usipokuwa kwenye form marafiki wamechimba. Kwa hiyo huu ni urafiki wa mziki na watu wengi unawatesa, lakini ni kitu ambacho mimi nimekizoea kabisa.
Haina noma.
Yeah.
Wanyama Wakali kwenye digital platform zote unaweza kwenda kuitazama ama uka subscribe ukasikiliza kwa kumsupport GHAFLA.
Yes sir. Yes sir. H. Sean, alafu niseme kitu kimoja.
Ndio.
Concept ya wanyama wakali ni kwamba kuna namna wewe, kuna namna mimi, Nene, brother, wote kuna namna tumezaliwa hatuna baya na mtu.
Ndio.
Tuko sawa, tuko fresh, lakini kwa jinsi tunavyokuwa, mazingira, maisha, watu wanavyotutendea, changamoto, hakuna msosi, hakuna nini, tumekuwa wanyama wakali.
Wanyama wakali kabisa.
Ya ndo idea ilikuwa hivyo.
Okay, nice idea mwanangu.
Yes sir.
Baridi.
Alafu ya mwisho, yule dada wa juice yule
Ama juice yule pale.
bwana, zile juice zake ni tamu. Anaitwa nani?
Ama juice.
Hama juice.
Ehe, nao ndo maana nimesema ili nipewe.
Ghafla umepata juice. Hii uhakika hii stafeli.
Pata stafeli.
Kuna power bank stafeli.
Ehe, Stafeli, ehe. Ya, juice kali sana hizi. Last time nilikuja nilikunywa noma sana hizi juice ya kali sana.
Nakubali. Anaitwa Ama Juice, anapatikana Masaki, mitaa yako sio unapokaa. Afu ni jirani pale.
Nitaenda. Ah, jirani, eh? Jirani.
Wifi yani inasoma kule ghafla bin vu.
Nitakuja bwana, hii ama juice noma. Nitakuja pale. Ya, hamna noma.
Hakuna noma JJ.
Okay.
Maliza kwa ushauri wote kwa kijana ambaye umemuinspire.
Tusichoke. Yaani kwa kifupi tusichoke. Sio vita ya sisi na mtu yoyote, ni vita ya sisi na familia zetu, kutetea ugali wa nyumbani, familia zetu, mahali tunapotoka. Yaani hakuna nje ya hapo, yani ukijikuta mbabe nje alafu nyumbani kwenu uwe mnyonge ni uongo. Bora uwe mnyonge nje urudi nyumbani uwe mbabe. Hiyo ndo message yangu. Kwa hiyo hamna haja ya kujionyesha kwamba nje wewe unatuna unafanyaje alafu nyumbani watu wanalala njaa. Haina haja ya beef, haina haja ya nini. Upendo tuongoze. That's it.
Au ndo yale mambo ya baba yako mkali kwenu akija huku tunamtuma bia.
Ndivyo.
Basi haina noma mwanangu, amekusikia.
Oya, big hug. Hamna noma.
GH.